Ya wengine wanapata fursa kupitia corona na wengine wanatajirika kupitia corona. Tunajua wanaosambaza sanitizer wanatajirika, wanaosambaza maksi wanatajirika, wanaotibu watu kwa kujifukiza kama kina Diamond Platnumz, tunajua familia yake nzima imejifukiza. Ukimwongelea dada yake Esma Khan amejifukiza kwa kuonyesha mwarobaini ambao ameuchemsha na kujifukiza na ule mwarobaini. Tumekuja kuona mtangazaji wa pale Wasafi FM, tunamwongelea Juma Lokole, naye kajifukiza vile vile. Kwa unakuja kuona familia ya mtu mzima Diamond Platnumz ni familia fulani inayoamini mambo ya kiwichi yani, na ukija kuangalia mambo ya kiwichi na mambo ya kichawi, ushirikina kwa msanii Diamond Platnumz inaonekana wanautumia sana, japokuwa sielewi kwa msanii Diamond Platnumz. Tumeona dada yake naye alivyojifukiza pale kati, tumeona Juma Lokole na familia watu wengine wamejifukiza sana, japokuwa Tanzania wamesema tujifukize kutokana na kujikinga na ili janga la corona, ila watu wengi wameamini kwamba kujifukiza ni kama imani potofu au ni mila potofu, yani zinaenea, lakini Watanzania wengine wamepokea jambo vizuri kwa kujifukiza na kufanya mambo yaende bie. Wanachukua mwalovela, wengine wanachemsha, mwingine anachukua tangawizi anachemsha, anakunywa, imradi corona isimpate. Kila tiba anaofanya mtu anaojisikia anafanya, lakini tusizidishe tiba, tufanye tiba kwa kupangilia, tufanye vitu kwa mpangilio, tusizidishe. Na nikwambie usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification. Ni upo ndani ya Masesyo Online TV all the way from Tanzania, kodi 255. Ya usisahau kudropisha comment yako sehemu ya comment section.